Tunapozungumza watoto 1000 sio na ngapi waliofeli, ndio hao, lakini wamewaficha. Mkurugenzi, nitaendelea kukushauri. Hakuna kitu kinachokera kama hiki. Nitaendelea kushauri ili tuweze kuchukua hatua zinazostahili, kwa sababu kama tunakupakapaka tu mafuta lakini ndani ya chupa ni kitu kingine tofauti, tutakuwa hatukutendei haki. Kwa hiyo mkurugenzi, lazima tuchukue hatua, lazima tuchukue hatua zinazoonekana na zingine za ndani, ili tufanane, turuke pamoja. Kama wewe rangi yako ni tofauti, waache wenye rangi zingine waruke pamoja, wewe ubaki. Na hili nazungumza mbele ya mkurugenzi. Kwa kweli ni aheri uwe muwazi. Kuna shule zimefelisha, lakini mwalimu umemwita amekuwa muwazi na unaona kabisa hili wala sio tatizo lake. Lakini mtu mwingine amefelisha na kuambia nimekosa ushirikiano na jamii. Kweli. Alafu ukiangalia amedanganya takwimu, amesema sina mtoto anasijua kipindi. Baraza wanakuambia shule fulani wako watoto 10. Lazima mkurugenzi ushauri uchukue hatua. Mheshimiwa mkurugenzi, baada ya maneno yangu haya, naomba sasa nikukabidhi mic ili uweze kuongea na walimu wetu. Karibu sana.
Mwalimu ni icon, mwalimu ni kioo. Kuna msemo unasema the world is like a mirror, reflects what you are doing. Unapokitizama kile kioo kinachokuonyesha, yani yule ndio wewe. Ukinyoosha mkono kwenye kioo na yenyewe ita reflect vile vile, kwa sababu yule ni wewe. Yani hiyo ndio reflection yako. Mwalimu, ukiacha mwalimu mkuu, mwalimu ni kada ambayo ni exceptional, kwa sababu wewe ndio chachu ya mabadiliko ya kitaaluma, maendeleo, ukuaji na maadili ya mwanafunzi ambao kesho na kesho kutwa anakuja kuwa tegemezi katika jamii inayomzunguka. Kwa hiyo walimu ndio mnaoweza kutengeneza majambazi, wacheza vigodoro, wacheza singeli, mawaziri, wabunge, madiwani, wakurugenzi, madaktari na mainjinia na kila kitu. Yaani nyinyi ndio wenye turufu ya kumtengeneza mwanadamu huyu Mtanzania awaje. Kwa hiyo ni watu exceptional kama nilivyosema. Sasa ukishakuwa mwalimu, ukishatambua nafasi yako hiyo, ujue kabisa kwamba una dhima katika taifa hili, katika mkoa huu, katika halmashauri hii ya kusimama na kuisimamia ile nafasi uliyokuwa nayo, ambacho cha kwanza kabisa ni seriousness, umakini wa yale majukumu yako ya kila siku ambayo ni ualimu. Sasa ukija katika mwalimu mkuu ni exceptional zaidi, kwa sababu wewe ni kioo cha walimu unaoongoza, lakini pia ni kioo cha wanafunzi ambao sasa walimu hawa watakutizama wewe una behave vipi. Kile watakacho observe walimu kitaenda moja kwa moja kwa wale wanafunzi ambao kimsingi wanawasimamia, ambao kimsingi wana jukumu la kuwatengeneza wawe nani kesho, wanaotengeneza kesho yao. Kwa hiyo mimi niwaambie, hizi nafasi tulizokuwa nazo tuna dhima kubwa, tuna dhima kubwa. Naomba tuwe serious katika utekelezaji wa majukumu yetu, kwa sababu sisi ndio chachu ya walimu wetu kuweza kubehave.
Walimu wengi wanaoshtakiwa makosa mengi ni ya ulevi, utoro, madeni, kutembea na wanafunzi. Katibu wa TSC atakuwa shahidi. Yaani sisi mpaka pale polisi tumezoeleka. Wale wamama wanaoteteaga walimu. Sasa ni kitu ambacho ni picha ambayo tunaiweka sio njema sana. Niwashukuru sana baadhi ya wakuu wa shule. Kwa kweli wanalitumia ipasavyo. Ana changamoto yote ananipigia Katibu, na changamoto. Changamoto gani? Ananielezea, naambia na mimi namshauri. Ikibidi nafika pale shuleni, tunaongea, tunashauri walimu. Inafikia sio kuandika tu mashtaka. Hebu wasaidieni walimu. Kuna usemi unasema ukitaka kufika mbali, tembea na wenzako. Mimi naweza, wewe ameshakuzoea, lakini nikifika mimi au nikija na katibu wa TSC au na mtu mwingine, yule mwalimu anaweza akabadilika kuliko kutumia nguvu nyingi mnajengeana uhasama. Mimi na ushahidi wa kutosha. Mwalimu amaliza utumishi lakini hakujiandaa, anaenda kukaa kwa familia ya ndugu yake. Nimeshatoa huduma nyingi, walimu wana changamoto sana, hasa madeni. Unakuta mwalimu anadaiwa, wanakuja sana hapa watu mbalimbali. Mwalimu anafika anakwambia, katibu, mimi nadaiwa. Sasa amempa namba, si namba ambazo sio za kwake, anakwambia sio mimi. Kwa hiyo changamoto kubwa, walimu wanapita sana kwenye changamoto hizo, washaurini. Mfano, kuna wafanyabiashara wengi wanafika shuleni. Kuna siku moja nilienda kutembea shule fulani, au Wahindi wanaoleta sufuria, sijui sabufa, sijui nini. Mwalimu amechukua sufuria ni 450,000, amechukua sabufa 500,000 na nikamuuliza mwalimu, ulipotoka nyumbani ulikuja kununua sufuria? Akasema sasa katibu, nifanyeje? Na nikamwambia angalia, utakuja kukimbia fisi. Kweli yule mwalimu mpaka sasa imekuwa ni shida, mwalimu yule anateseka na yule mwalimu afundishi tena, anakimbia madeni. Kwa hiyo tuwasaidie.